KP ni mnyama, hastahili kuishi katika hii dunia.
Ngumi zinauma nyie. Nafikiri alikuwa ananipiga na chuma.
KP yuko wapi?
Kwa sasa KP yupo anachungulia mlango wa kaburi lake.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, jiandae kumzika.
We kijana, hivi unalijua ulitendalo kweli?
Sitaki kujua chochote. Ninachojua ni kwamba mimi nampenda Zebuu, hayo mengine hayanihusu.
Ama kweli mapenzi ni upofu.
Nisikilize we mzee mpuuzi. Nikikuona tena kwenye anga zangu nitakumaliza. Inashangaza sana. Mnashindwa kuwa upande wa mimi kijana wa hapa hapa kijijini mnanifahamu, mnaenda kuwa upande wa mpuuzi ambaye hamjui ubini wake wala ametokea wapi.
Sawa. Nakufahamu kuwa wewe ni mjukuu wa mzee Kisai, mtoto wa mzee Uthumani. Nafahamu kila kitu kuhusu wewe. Nafahamu pia katika 100% za ubongo wako, 80% zimetawaliwa na mapenzi, 17% zimetawaliwa na bangi, na hizo 3% zilizobaki ndo zimetawaliwa na akili.
Mzee wanitukana mimi?
Unaona sasa? Unaona? Ndio maana nikasema 3% za ubongo wako ndo zimetawaliwa na akili. Sasa hapo tusi liko wapi mwanangu? Tusi liko wapi?
Wazee kama nyinyi dawa yenu ni ndogo sana.
Kijana, kijana tafadhali, utakuja upate laana.
Kwangu laana ni kukuacha mpuzi kama wewe uendelee kuongea maneno ya shombo.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Ai sasa ngondo. Weka zee. Sasa leo ndo utalipa zile ngumi zote ulizowahi kunipiga.
Zebuu.
Abe dada.
Huyu mkaka yupo kwenye kikundi kimoja hivi kinaitwa Wamangush. Ni mwenzie na KP. Nafikiri uliwahi kunisimulia pia kuhusu hicho kikundi. Kwa hiyo nikamwomba nisaidie kumkamata Mmangushi mwenzie, maana bila hivyo tusingeweza kumkamata KP. Nia yangu ulipize kisasi juu ya huyu mpuuzi aliyekubaka na kukuharibia maisha yako.
Ndiyo dada.
Kwa hiyo Zebuu, huyu mkaka sio mtu mbaya kwetu.
Nimejitolea pesa zangu ili awe anakulinda usipatwe na baya lolote.
Sawa.
Kwa hiyo popote utakapomuona, jua huyu mtu ndo anayelinda usalama wako. Zebuu mdogo wangu.
Abe dada.
Dakika chache zilizopita ulisema kuwa unatamani KP angekuwa hapa ili umuue. Kwa bahati nzuri mlinzi wako amekuletea KP hapa hapa. Natumaini hujabadilisha maamuzi. Shika hii. Hii ni sindano ya sumu. Ukimchoma nayo KP tu unakuwa umetenganisha nafsi yake na mwili wake. Nataka nizione zile hasira zako ulizokuwa nazo dhidi yake. Mmalize huyu mpuuzi, sawa? Sawa, mimi niko nje nazungumza na huyu mkaka. Hakikisha unamchoma. Nikirudi hapa nikute hapumui. Ndo umefanya upuuzi gani Suraj? Kwa nini KP hana kitambaa?
Mkuu, siku hizi kama KP hatakuwa na kile kitambaa, nilihisi labda atakuwa nacho mfukoni.
Mpuuzi wewe. Kwa nini unaendeshwa na fikra? Unatakiwa ufanye kazi kwa ushahidi. Ona sasa, tungeshakuwa tumeua ndege wawili kwa jiwe moja. Ila kwa utendaji wako wa kazi wa kuendeshwa na fikra, umekwamisha mpango.
KP, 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 KP mpenzi, KP, KP, KP mpenzi, amka,
Amka KP.
Amka babangu. Amka tukimbie. Siwezi kuvumilia kukuona ukiwa unateseka kiasi hiki.
Sina nguvu Zebuu.
Jitahidi, jitahidi KP, utafia hapa. Huyu mtu ni katili sana.
Nguvu zimeniishia kadri muda unavyozidi kwenda.
KP, niambie nifanyeje?
Kunimaza pekee ndo anajua nini cha kufanya ili niwe sawa, lakini pia tukisubiri ndani ya masaa kadhaa nitakuwa sawa tu pia.
Na hatuna muda wa kusubiri KP wangu, huyu mtu atakuwa hapa.
Usiogope Zebuu, na hata mimi nikifa hakikisha unaiangamiza Wamangush.
Usiseme hivyo KP, usiseme hivyo, utakufa.
Lakini mkuu, kabla ya kumkamata KP nilimwona akiwa na wale wazee wawili, hivyo inawezekana kitambaa wanacho wale wazee.
Kisai yuko wapi?
Yupo kule, nimemwacha na wale wazee.
KP, KP, KP babangu. Baba, amka. KP. Ah, KP. Ah, KP. Amka KP. KP.
Haya, wewe kijana, niambie sasa, utaweza kupambana na mimi? Utaweza kupambana na Diboss Manuva? Ah! Mimi ndo Diboss Manuva Tigala, mkulu wa kukaya.
Wewe naye inatosha.
Niache mzee Likoma. Wewe umeamka. Ehe. Wewe naye kilichokuangusha kule ni nini?
Stamina baba, stamina. Nimechezea vitasa konki kule kutoka kwa kiduku mchongoko. Nauma bara.
Haya, njoo tulipize sasa. Kwa cha kudeka.
Ngoja nje ni mkande.
Karibu. Karibu. Karibu, jisikia uko nyumbani.
Unasema Kisai ulimwacha kule na wale wazee?
Ndio mkuu.
Ni sahihi. Kama kitambaa hana KP, basi watakuwa nacho wale wazee.
Mbona ni nesi huyu anapiga?
Hebu acha niongee naye.
Halo Kisai.
Naam.
Mmoja kati ya hao wazee wawili ana kitambaa, hakikisha unakuja nacho.
Sawa mkuu. Wewe kazee. Sasa tunafanyaje?
Mimi nina plan.
Plani gani?
Sasa tunakwenda kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Kisai akileta tu kitambaa, KP pamoja na Zebuu wote wanauawa.
Ni kweli mkuu, haitakuwa haki wakiendelea kuvuta pumzi hapa duniani ili hali wapo kinyume na wewe.
Ila kabla Kisai kufika na kuwamaliza, kuna kitu nahitaji kuthibitisha.
Kitu gani mkuu?
Nahisi Zebuu amenishtukia na ananiigizia kama ambavyo mimi namuigizia yeye.
Sasa hiyo si ni hatari mkuu?
Yes, japokuwa sina uhakika, ila nafsi yangu ndo nanituma hivyo. Ila leo nitathibitisha.
Utathibitishaje mkuu?
Nimempa Zebuu mtihani mdogo tu wa kummaliza KP. Kama akiweza kumuua, nitajua kweli alikuwa anamaanisha. Ila kama akishindwa, nitajua alikuwa ananinafikia.
Hiko ni kipimo kizuri sana mkuu. Ila kama akishindwa kumuua, atatafuta sababu ya kusema kuwa hajazoea kuua.
Stili bado hawezi kukwepa kwenye huu mtego. Kama yeye akishindwa kumuua KP, basi nitakuagiza wewe uchukue sindano kwake na kumchoma nayo KP. Kisha tutatazama reaction yake. Vyovyote vile atakavyo react, basi tutapata majibu.
Ni kweli mkuu, leo lazima tutambue ukweli kama anatuigizia ama la.
Vipi mdogo wangu, umeshindwa kummaliza?
Ndiyo dada, unajua sijawahi kuua, hivyo naogopa.
Usijali mdogo wangu, najua kwako inaweza kukuia ugumu.
Ndiyo dada.
Suraj, njoo msaidie Zebu.
KP, KP, Zebu, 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 KP, KP, Zebu, Zebu, Zebu.